Kundi H leo Septemba 4 mwaka 2024, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inaingia vitani dhidi ya Wahabesh, timu ya taifa ya Ethiopia. Ni michuano ya kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON yanatarajiwa kuchezwa mwakani mwaka 2025 pale nchini Morocco. Vitani tuko leo dhidi ya Wahabesh Ethiopia, lakini usahau kwenye kundi H tunao ndugu zetu Congo DR, sambamba nao wapo Wagine kwa maana ya timu ya taifa ya Guinea, tunashindana nao leo. Ni mchezo huo mwingine kuhakikisha kwamba tunatafuta nafasi ya kwenda kwenye michuano kwa mara nyingine tena ya AFCON. Yawezekana ikawa msimu wetu wa 4 kwenda kwenye michuano hiyo ya AFCON. Itakuwaje ni jambo ambalo tunasubiri, lakini saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki leo hapa kwenye kisahani chetu tulichokizoea Benjamin Mkapa. Leo ndio siku ambayo pengine kwenye zile beti mbili za wimbo wa taifa, ubeti wa pili ndio utakuwa unasimama imara zaidi kuliko ule ubeti wa kwanza. Mungu ibariki Afrika. Tukisema hivyo basi, kwa sababu wa Ethiopia nao ni wa Afrika, basi yawezekana wakabarikiwa pia, lakini tusimame na Mungu ibariki Tanzania. Sisi na Utanzania wetu, dua zetu zote zinahitajika kusimama kwa ajili ya vijana wale 25 ambao wametangazwa na Mwalimu Hemed Morocco kuhakikisha wanakwenda kuipeperusha bendera, lakini wapo 11 watakaoanza na wengine kadhaa watakaokuwa bench kwa ajili ya kuwasaidia wenzao kwenye mchezo wa hivi leo dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Dumisha uhuru na umoja. Leo tunapaswa kuwa huru kuishangilia timu yetu ya taifa kwa vyovyote vile, kuwa huru kusimamia chochote unachokiweza, kama ni kuhakikisha unapeperusha bendera, vuvuzela na chochote unachokiweza ili kuishangilia timu ya taifa, ni jambo la kuhakikisha kwamba unasimama imara. Lakini kwenye ule umoja leo tunakuwa wamoja, tunaweka pembeni usimba wetu, uyanga wetu, uazamu wetu na Coastal Union wetu, bali tunasimama na Utanzania wetu. Kwenye ule umoja leo ni pale ambapo tutafurahia magoli ya Clement Mzize bila kujali sisi ni Coastal Union, sisi ni Simba Sports ama sisi ni timu nyingine, pengine Azam na timu nyingine, tutafurahia hivyo. Lakini tutafurahia pia ulinzi imara wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior iwapo sisi ni Yanga Afrika, sisi ni Coastal Union ama ni timu nyingine. Na huu ndio ule umoja tuliousema, dumisha uhuru na umoja tuliouomba kwa Mwenyezi Mungu, lakini wake kwa waume. Leo kwenye wale wake kwa waume na watoto tunaungana kwa pamoja kwenda kujumuika katika kisahani cha Benjamin Mkapa kwenye majukwaa yake kuhakikisha kwamba tunakuwa mchezaji wa 12 kuwaunga mkono wachezaji walio chini ya jeshi la Mwalimu Hemed Morocco, nahodha Himid Mao Mkami Ninja, licha kwamba nahodha mkuu Mbwana Ali Samatta hakuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini tunaamini malijendi waliopo kwenye kikosi hiki ambacho kimeitwa na Mwalimu Hemed Suleiman Morocco watahakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Leo tunahakikisha tunadumisha uhuru na umoja wake kwa waume plus na watoto kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Si rekodi mbaya sana kwetu ukizingatia kwamba kwenye msimamo wa FIFA, kwa maana kwenye zile FIFA ranking, sisi tunawaacha timu ya taifa ya Ethiopia, tunaingia kama favorite, lakini mara kadhaa tumekuwa na hatihati ya kucheza vibaya kwenye mechi ambazo tunaonekana sisi ndio tunapaswa kucheza vizuri, alafu kwenye mechi ambazo tunaonekana pengine hatupewi nafasi ndizo ambazo tunawashangaza wengi. Tulishangaza juzi tu hapa ndugu zetu wa Zambia pale ambapo tuliwabugiza goli 1-0 sebuleni kwao pale kwenye dimba la Levy Mwanawasa Ndola nchini Zambia. Je, leo itakuwa kwenye mazingira namna gani? Tunatafuta tiketi hiyo ya kwenda kwenye michuano ya AFCON mwaka 2025 ambayo baada ya hapo tutakuwa sisi ndio wenyeji Afrika Mashariki tukiungana na ndugu zetu wa Kenya sambamba na Waganda kwenye ile Afrika kwa maana ya AFCON ya pamoja bid ya mwaka 2027. Ili tuende vizuri 2027, basi 2025 si vibaya tukawa sehemu ya kuungana na mataifa mengine ambayo watashiriki kwenye michuano ile itakayofanyika pale nchini Morocco, jambo ambalo tiketi yake inaanzia hivi leo majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki hapa Benjamin Mkapa. Mimi Alhaji Zuberi Mputa, MC Jadu na timu nzima ya AYOMA TV tunaungana na Watanzania wote kuhakikisha dua, sala na maombi yetu yanakwenda sambamba kwenye kuijumuisha timu ya taifa ya Tanzania kuhakikisha inapata matokeo mazuri katika mchezo wa hivi leo. Je, ni kwa namna gani vijana hawa wataweza kutupeperushia vyema bendera yetu ya nchi? Ni jambo ambalo tunapaswa kuwaunga mkono hivi leo. Hujachelewa. Wakati huu ninavyozungumza naye majira ya saa 9 kasoro kwa saa za Afrika Mashariki. Hujachelewa mtazamaji wa AYOMA Media, popote pale wapo nyumbani, lakini pengine uko katika mishemishe za hapa na pale, una uwezo wa kuhitimisha shughuli zako za kijamii za kuhakikisha kwamba kinywa na kulijengea uchumi taifa zinakwenda sambamba. Utakapohitimisha ule muda wa kikazi, wapo ambao muda wao wa kikazi unahitimika saa 9, wapo ambao muda wao wa kikazi unahitimika saa 11, na wapo wengine muda wao wa kikazi ni muda wa bendera kushushwa, kwa maana saa 12 jioni. Wote hao tuna uwezo wa kuhitimisha shughuli zetu sisi ambao tuko katika mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake, kwa maana ya mkoa wa Pwani na maeneo ya jirani, kuhakikisha kwamba tunasogea Benjamin Mkapa kuujaza uwanja kama tulivyoujaza wakati tunatafuta tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya mwaka 2019 tulivyocheza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Hapa palitapika. Je, leo itakuwa kwenye mazingira namna gani? Hujachelewa mtazamaji, unao wasaa wa kuhitimisha shughuli zako za kijamii na kusogea Benjamin Mkapa kwenda kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuhakikisha inakuwa na matokeo mazuri katika mchezo wa hivi leo, lakini kuchagiza vijana wetu, jeshi letu leo chini ya mwalimu Hemed Suleiman Morocco pamoja na benchi lake la ufundi kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Nimekuambia tu kwamba naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni MC Jadu. Tuko hapa kuletea taarifa, ripoti na habari zote za kimichezo kuelekea kwenye mchezo huo majira ya saa 1 za usiku, lakini hata baada ya mchezo huo sisi tutakuwa sambamba nawe kuletea taarifa zile ambazo zitakuwa zimejiri, iwe ni matokeo mazuri ambayo sisi ndio tunayaombea, ama la yakitokea tofauti, lakini tutahakikisha kwamba taarifa zote unazipata. Endelea kuungana nasi. Kama ndio mara yako ya kwanza tunaungana, basi usahau kusubscribe na kugusa alama kengele ili uendelee kuwa sehemu ya wale wa kwanza zaidi kupata taarifa zetu. Kwa niaba ya timu nzima ya AYOMA TV, asalamu alaikum, karibu sana Lupaso, karibu Benjamin Mkapa, tuungane pamoja kwenda kuishangilia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars.